Hongera sana kwa hili ambalo tumeliona leo. Umewashtua watu wengi sana leo, umekuja umevalia shera, watu wakajua kwamba unaenda kufunga ndoa, labda ni harusi, ni shughuli kubwa. Kwa nini labda limefanyika hili ambalo tumeliona?
Kwanza labda nianze kujitambulisha.
Yes.
Irene Uwoya msanii, lakini ni balozi wa Liz Palace na hii mpya Liz Palace Wedding Mall. Na tunaiita mall kwa sababu inahusika na kila kitu ambacho kinahusiana na harusi. Na kama mnavyoniona leo nimevalia gauni la harusi kuonyesha kwamba ndio vitu ambavyo tunadili navyo hapa. Yes.
Video zako ambazo zilionyesha kwamba ulikuwa ni Tanga, watu wanadai kwamba ni Tanga japokuwa kuna story ambazo hazijawekwa wazi. Bwana harusi yuko wapi? Na tutegemea kwenye gari ungekuwa naye, labda tumekuona umekuja peke yako na wapambe wako.
Bwana harusi yupo. Yupo anakuja.
Ha?
Ni yuko njiani anakuja. Na ile tulitaka kuonyesha kwamba ndio vitu ambavyo tunafanya hapa Liz Wedding Mall, kwamba tuna shoot. Mtu akiwa na harusi yake tuna uwezo wa kumshutia harusi yake kila kitu. Tuna uwezo wa kumtengenezea, yani kumplania kila kitu kuanzia mwanzo, kuanzia anaenda kanisani mpaka anamaliza shughuli yake. Vyote tunavifanya. Ndio ilikuwa nia na dhumuni ya ile kitu tulichokifanya. Kwa hiyo Liz Palace Wedding Mall tuna mpendezesha bi harusi, tunamvalisha mwanzo hadi mwisho, maids, bwana harusi na kila kitu. Okay, kwanza niseme mi ni msanii lakini mfanya biashara. Na sio kila biashara naweza nikaifanya. Kama ulivyosema, na kope na mafuta yangu na bado nitakuja kuyazindua very soon. Kuna vitu bado navirekebisha. Lakini hainizuii mimi kufanya biashara na mtu mwingine. Mimi ni mfanya biashara kama nilivyosema, siwezi kuacha hela. Kama kuna sehemu kunaona kuna opportunity na naweza kufanya na naingiza hela, hata iwe ndogo kiasi, hata ingekuwa ni kuuza mahindi ningeuza tu, as long as mimi naingiza hela. Mimi nataka hela, mimi want to be a millionaire. Yani sio millionaire, trillionaire. Kwa hiyo mimi nafanya chochote. Kama nilivyo Bakhresa angeacha kuuza nanili ukwaju kwa sababu ni tajiri, lakini bado anauza. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho watu wanakwama. Haimaanishi kwamba ukifanya biashara ndogo au ukifanya kazi ndogo ndo unaonekana kwamba wewe yani level yako no. Hivi vitu vidogo vidogo kwanza ndo vinaingiza hela. Alafu hili duka ni kubwa sana, yani kuliko unavyoelewa. Kwa hiyo siwezi kuacha kufanya biashara kwa sababu eti sio ya kwangu. Mimi napata hela na bosi wangu naye anapata hela. Kwa nini nisifanye? Wakati tuna uwezo wa kushirikiana kufanya hicho kitu na mimi nikafanya vitu vingine. Kwa hiyo popote unapoona kuna nafasi ya hela.